Karibuni sana kwa hii talk show ya vijana. Kazi yetu kubwa ni kumake sure ya kwamba tuna reach out to young people outside there, and we thank God for the grace ambayo iko kwa hii church ya kuchange vijana ambao wanatoka kwa drugs, wanatoka kwa crime, na vijana ambao pia wanatoka kwa ile maisha ya pombe, na wanakuja wanasimama na wanakuwa watu wazuri kwa community, na wanakuwa barua nzuri ya kusomeka, na pia wanakuwa wa kureach out wale wengine na kuwaambia ya kwamba wanaweza badilisha maisha, hasa wale vijana wako affective, wale watu wameaffectiwa na drugs. Unajua kuna vijana wanaingia kwa drugs hata wakiwa shule, wakiwa secondary, wengine wanaingia kwa drugs hata wakiwa primary. So unadhania kijana alianza drugs when alitoka shule ama alipata drugs nje ya shule, kumbe drugs alizipata akiwa shule. So we thank God for this ministry because imekuwa na hiyo grace, imekuwa na hiyo, sio kila mtu anaweza fanya kile Mungu anatutumia kufanya ama kile ninafanya, but it's because of the grace inatusaidia ya kwamba tunaweza speak to the young people outside there, wale wako involved kwa drugs, wale wako involved kwa crime, na wanakuwa watu wa kubadilika. Kwa hivyo tunawakaribisha kwa hii talk show. Niko na vijana hapa ambao wametoka kwa maisha tofauti and wako hapa kuongelesha we kijana. Tulisema hatutachoka kuongelesha vijana wetu because hatutafurahi when wanakufa. Tutawaongelesha ili wasikufe, ili waishi, washuhudie wema wa nani? Wa Bwana. Mimi as a pastor nimekataa kwendanga mazishi za vijana wadogo. Sio vizuri kwenda kuzika kijana mdogo because kijana hafai kukufa akiwa na 25 years, hafai kukufa akiwa na 30 years. Hiyo sio plan ya Mungu. Plan ya Mungu ni tuishi according to the Bible, inasema tutaishi 120 years. Hiyo ndio miaka Mungu alisema tunafaa kuishi, because Mungu alisema ya kwamba sitamaliza mwanadamu tena na maji na miaka yake ya kuishi, na sitashindana na mwanadamu tena na miaka yake ya kuishi ni 120. Leo vijana wengi wanadai wakiwa na miaka ngapi? 16, 15, 20 kurudi chini. Hiyo ni sawa? Hiyo sio sawa. That's why tuko hapa. We are just here because tunapenda hawa vijana wetu. We are just here because nyinyi ndio chosen na nyinyi ndio choice ya generation yenyu. Msipowaongelesha hakuna mtu wa kuwaongelesha. Sasa huyo kijana sahii ako kwa drugs. Huyo kijana sahii anatusikiza na ako kwa crime. Huyo kijana akisikia ulikuwa kwa crime na uka overcome, utamuencourage kutoka. Utamuencourage kuachana nayo. Huyo kijana ako pale anatusikiza na ako kwa drugs sahii. Atakuencourage na atasema, oh, kama Mungu alifanyia ule, hata mimi naweza fanya nini? Naweza toka. So nataka mfeel free kuongelesha your generation na muongeleshe na boldness. Amen. Amen. So tunataka tuanze na kuintroduce. So tutaanzia na my son hapa. Please utaongelesha your generation. Waambie unaitwa nani, ulikuwa wapi, and then tuendelee hivyo tumalizie and then turudi kwako.
Ni aje watu wa Mungu. Mi kwa majina naitwa Kevin Wanyoike na nashukuru Mungu kwa maana alinitoa kwa madawa ya kulevya na bado akanitoa kwa ulevi yenye nilikuwa so much deep into it. So nashukuru tu Mungu kwa kunikomboa kwa ulevi na madawa ya kulevya.
Amen.
Amen.
Praise Lord. Mi yenyewe mi naweza dai kuencourage kijana yenyewe ako hapo nje. Yenyewe drug is not the way. Juu yenyewe hiyo drug ndio unakaa mwenyewe unapata umekosa, inabidi yenyewe umeingia yenyewe kwa crime, unacheki. Na yenyewe hao kijana tu ako hapo nje, inafaa tu yenyewe tunafuata God yenyewe.
Yes.
Juu yenyewe God ndo the way.
Okay. Kwa hivyo ulikuwa kwa drugs na ukatoka, si ndio?
Bwana.
Haya, patia next pia naye atuelezee.
Oya, niajeni mabradhi, mko fiti?
Poa sana.
Mi yenyewe kitu naweza taka kusema kitu moja, yenyewe crime haiwezi kuwa the way. Mimi mwenyewe mnaniona hapa, mi nimekuwa kwa crime sana. Lakini tangu tupatane na Pastor Steve yenyewe mi naona ni kama Mungu tu alimtumia kuja tuongele.
Amen.
Tangu hiyo siku nikabaridi, sijaipatikana kwa crime. Si ndio?
Amen.
Hivyo hivyo, tuendelee hivyo strong mandugu.
Haya, God akubless sana.
Oya, Mungu asifiwe.
Mi nashukuru Mungu kwa kuniokoa. Juu enyewe pale hivyo nikicheki pia mi nilikuwa kwa crime, but enyewe venye Pastor Steve alitureach, enyewe akatufunza mengi na Mungu akatukomboa. Nashukuru.
Amen. God akubless.
Praise God.
Amen.
Mko fiti?
Sana.
Mi kwa majina ni Samuel. Kwa wale wananijua huku mtaa ni Topa, na ningependa kusema yenyewe kawe ni boy yoyote uko kwa crime, uko kwa drugs, manze jo chorea, form ni Yesu, hakuna mwingine. Yenyewe si mi kaa mi nashukuru Pastor Steve sana, cause najua ni God alimleta huku akuja to deliver, atu put through salvation. So wenyewe mi ningependa kuwaomba wasee enyewe nyi kama mayouth si fiti kukufa hivyo mapema. Tuko na yenyewe maisha mingi yenye tunafaa kuishi na tudu vitu fiti. Hiyo tu ndo naweza waambia.
God akubless. So ulikuwa kwa life gani waambie?
Mi nilikuanga kwa crime.
Okay.
Yeah.
Wasee ni aje?
Poa sana.
Mko fiti?
Kabisa.
Hata mimi niko fiti nashukuru. Kwa majina naitwa Ken. Hata mimi kuna mahali God amenitoa. Kuna time nilikuwa deep into drugs. Na nikisema drugs namaanisha yani kuna time nilikuwa addicted na bangi sana. Kuna siku nilikuwa navuta, nilikuwa nakula mangwai sana. Na mimi sikuwa nadhani nitafika point naweza chorea hizi madawa. Sikuwa najua kama naweza achana nazo. Kwa hivyo ningependa kubonga na kijana yote ako hapo nje. Pia wewe uko addicted. Maybe unashindwa ni aje unaweza sare. Si hard. Hao watu wako hapa nyuma, kila msee alikuwa addicted na wasome reform. Kwa hivyo kama inaweza happen kwetu, pia kwako inaweza happen. Hakuna kitu hard. Na usifuate company. Company na pia pressure kwa wenyewe itakuchocha ikuambie sijui nini. Usisikize hawa wasee. God, pasi hapa tulipatana na pasi akatuteach word of God, na through word of God tumeweza kustand. Kwa hivyo hata wewe tunakwambia unaweza stand. Unaweza stand.
Amen.
Yeah.
So ulikuwa wapi hasa? Waambie pale ulikuwa na ukakuwa delivered.
Nilikuwa addicted into, nilikuwa navuta bangi sana.
Okay.
Na through hizo drugs nilikuwa nishaanza kuingilia bado crime. Lakini before niingie deep into crime, at least tukapatana through the word of God nikaweza kuchange.
Saseni, mko poa?
Kabisa.
Kwa majina mi naitwa Franco, na kwanza kabla niendelee, naweza taka kuthank God sana kwa huu maana alitutumia huku Kayole, juu wenyewe amekuja kuokolea maboi wengi kutoka tuanze, kutoka si kaa jeshi yetu tumjue, basi yenyewe ametutoa mbali. Tulikuwa deep kwa drugs, tulikuwa kwa crime, si wera yetu tulikuwa tunafanya kianda ilikuwa nyongolo, si maidhaa tungepatana yenyewe mokoro tungemwacha, lakini mzae bora ni mzae yoyote angetupita juu wenyewe sisi tulikuwa deep kwa hiyo crime, lakini tangu tupatane na pasi, kuna ile mentality fulani alijaribu kuraise kwetu, teachers fulani zilituokolea, tukafika hadi hapa mali tuko sahi. Na kitu mimi naweza taka kwa society huko nje wajifunze kitu moja kutoka kwa pasi wetu, before watu correct, watu teach hiyo kenye wanataka tufanye, juu vitu zingine sisi kupenda kwetu labda tujatichiwa, lakini tungetichiwa tungejua.
Yes. Ni ukweli.
Sasa kuna kitu pasi alituteach, hakukimbilia kwanza kutu correct, alikimbilia kututeach kwanza, acha atufunze, afu akitufunza ndo atucorrect kwa zile vitu tumekuwa tukifa.
That's right. Ni ukweli. That's right.
Si wenyewe tumekaa chini tumeona wenyewe tulikuwa tuna do wrong kama boy, na hiyo si way. Crime is not the way.
That's right.
Drug is not the way.
That's right.
Si tumeachieve kaa si wenyewe tumeachieve, na tuna expect greatness hapo mbele mali tunaenda juu hiyo yote.
Yes. Yes. Yes.
Mi wenyewe nime reach out mamorio wangu wengine kadhaa, na pia hao niko sure wame nice wenyewe kufika hapa hivi juu pia wame keep kukuja huku, wameona wamesaidika kimentality, physically wenyewe wako sawa.
Yes. Ni ukweli.
Juu wenyewe mi kaa youth nikiwa nikiused pale kwa drugs, nilikuwa nikitokea society, view ya kwanza wataniona, watani view very bad, wataona mi ni bad person. Hapo ni juu nilikuwa na used kwa drugs na nilikuwa na used kwa crime, lakini saa hii nataka ni prove wrong.
Mimi kwa saa hii vile nadai tu ni waprove. Si nilikuwa used kwa drugs, mlikuwa mna view negative yangu. Sasa hii nataka nikuwe used to God.
Yes.
Ndo saa mview positive yangu.
Powerful.
Mi hivyo najua tu nitakuwa sawa. Na niko ready for anything.
Powerful.
Mi niko ready for anything. Na najua God atani bless juu ya kuchoose the right way. Na amenitumia the right men hapo kando yangu. Wananipa ile courage.
That's right.
Wananiinua hadi hapo mahali wananionyesha siku anaweza fika. Ama nilikuwa naiba ati ndo nifike. Wananionyesha si lazima niibe ndo nifike hapo.
That's right.
Kuna njia naweza fuata ama kuna mwangaza naweza tafuta na ikiniwakia fika hapo mali nitaenda. Na mimi nataka ni try hiyo the best kufika hapo mali nilikuwa naona hiyo target yangu. Juu si kama boy, wengi wetu tuko na vision. Ndani yetu tuko na vision.
Powerful.
Bana, habari zenu?
Nzuri.
Bana, mi kwa majina naitwa Macharia.
Yes, Macharia.
Mi kwa hii life ya crime na drugs, mimi si ni ukama. Kuturia kwangu isikuonesha ati ni kama bana yenyewe God amenichange. Acha tujiconsider kama the cornerstone. Hii ni ile stone yenye ilikataliwa, ilirejectiwa, lakini baadaye builder ni God.
Yes. Wow.
Alikuja akatufix. Sasa kwa mayouth wenzangu wenye tu mko church, tuendelee tu na hiyo motisha. Mayouthman wote tuwa reach out, hata wakuwe hasha aje. Wewe ombanga tu jaja, mwambie unataka kumfanyia wera kweli. Juu wenyewe usikae hapa na ufanyii God wera na umpraise.
Ni kweli.
Alisema ukosa kumfanyia hizo mawe zitampraise, si ndio?
Mawe. That's true.
Si wote tunakonsidiwa kama Jesus alituconsider kama the parable of the sower. Hebu jiulize we ni mbegu gani kati ya hizo mbegu? Juu yenyewe mi nataka yenyewe nikuwe mbegu ilianguka kwa mchanga fertile, sawa?
Yes.
Na lazima ni reach out. Romans 1 inasema I'm not ashamed of the gospel of Jah, sawa? Ama God. Mi lazima ni preach, bro.
Kwa majina ni Elfas. Mi nimekuwa kwa drugs for more. Sijakuwa nikijua God, lakini nilikuja nikaambiwa God ako, tunaweza mtafuta.
Yes.
Nikachukua opportunity ya kujua God ako na wapi. Nikachukua time yangu na kutafuta uso wa God. Vile nilijua God nikaamua kuacha drugs zote.
Praise God.
Amen.
Kwanza na big up sana kupatana na Pastor Steve.
Karibu sana. Karibu sana sana.
Mimi naitwa Clinton. Kwa maisha yangu mimi sijaipatana na Pastor Kawa wewe. Mwenye anakuambia tu wewe kijana, hebu kuja kaa karibu na mimi. Kuongelesha kidogo, sijawahi. Alafu jana ilikuwa Saturday.
Yes.
Usiku tulikuwa tumelala na huyu Brian. Ni kama kazini yangu.
Yes.
Tukaangalia simu, tukapata kuna kijana tulikuwa tunakaa na yeye. Tunaambiwa amekufa. Kuulizia tunasikia ati alikuwa klabu, akakunywa pombe, kwenda kwa nyumba akapata amejihang.
Ash. Hizo ni depression.
Hiyo ni depression, so tukae strong. Hiyo kitu pia mimi ni hard. Tulikuwa tunakaa na yeye. Unaona?
And that's why we are here.
To avoid to drugs. Drugs manze.
Labda kijana kidogo tu, labda kijana alikuwa anatafuta tu mtu anaweza muongelesha na angefanya hivyo, lakini akakosa. Akaenda akahang kwa hao, akajinyonga. Vile leo nilikuwa na teach nasema usikubali kujikarishanga. Kaa na watu. Share heart yako. Yes. Okay.
So hizi drugs unajua zinakukeep away from the good people. Mimi nilianza kutumia bangi. Kuna wale watu wazuri singekaa karibu nao, pastor, familia, unajificha tu. Umevuta bangi unajificha, unaona ni watiaji. Unajifi? Na ni watu inafaa kusaidie.
Yes.
So mimi saa hii naambia Mungu asanti juu at least nimereform.
Amen.
Nimereform.
Amen.
Seni. Mi kwa majina naitwa Isaac. Niliingia deep sana kwa drugs, but Mungu alinisaidia nikawacha, but I thank God aniweke tu hapo venye ameniweka.
Amen.
Amen.
God akubless. Zapatia the next.
Bwana Yesu asifiwe. Mi naitwa El Chapo na Mi kwa drugs nimekasi upasi yenyewe. Mi hata singekuwa hapa juu mi hata si ati ni bangi nimetumia. Mi nilikuwa nachoma kerea, kaa kuna mwenye anajua dibi. So mi nilikuwa na Kerea
Kerea ni nini sasa? Cocaine.
So ilikuwa inanibidi nirauke saa 9 ama saa 8 ndio ikifika 6 asubuhi niko hata niko na dhao 5 ndio niende booster Mathare, unaona, ama Masimba. So nilikuwa nikiendea booster narudi na mlela, sijui kama unajua mlela. Nachovya tu nachovya, unaona. Lakini tangu nikuje hii church niko best na nashukuru tu most
Amen. Amen.
Na kwa Mungu wenyewe hakuna hasara. Juu wenyewe kerea huwezi acha hivi, unaona. Hiyo arosto ni ngori, lakini mi naendanga Mama Lucy daily kukunywa methadone. Ndio hiyo arosto nitoke.
Yes.
So mi nashukuru tu most
Wow. Na unaona ukihitaji help utaipata. Ukihitaji utaipata. Unaona sasa huyu tunamreform hapa, lakini pia anatafuta help step hiyo ingine. Anaenda hapo Red Cross anapata hizo dawa, ni dawa mnapeango, si ndio?
Praise God Mi kwanza naitwa Brayo.
So inamsaidia kuendelea So help tunaweza ipata.
Mi nashukuru Mungu kwa yale amenitendea kwa life yangu. Juu yenyewe mi tangu nijue Mungu vitu zimeanza kwenda tu vizuri. Lakini ile time nilikuwa najaribu kusonga tu kando hivi na Mungu, nikiingia drugs napata vitu zinaenda kombo kombo venye haifai, unaona? So nikaamua kureform tu.
Amen.
Kitu kate hii idai idai tu juu wenyewe. Mimi nilikuwa nakunywa tei mbaya. Unapata umekunywa umelewa. Ukilewa hiyo kuanguka chini nini nini, wewe ni kijana mdogo lakini uko na dent mingi kila mahali. Mtu akikuangalia hivi uko na madent nini nini, kila mahali ni madent. Unadhani unakunywa tei kupunguza stress, kumbe unajiongezea stress.
Unajiongezea.
Venye mambo hapo na muri wangu huyo boy, kuna boy ni morio tu tumegrow na yeye. Ni mtu lani tu amesoma nini nini. Lakini ati stress ya life tu akaamua acha ingie kwa klabu ajibambe. Kumbe hiyo ndio kufikia mauti yake. Aliingia klabu yake akalewa kutoka maidha, akaingia mtaa. Yeye na hizo stress zake, pombe nayo imemconfuse. Anaona tu ako sawa, akachukua kamba akajihanga. Ni kijana tu mdogo tu juu ya drugs. Juu yenyewe huyu boy angepata mtu tu fit tu, mtu wa kumpea advice, asiende kwa klabu ampe advice mbili tatu, angekufa.
Yes.
Lakini sasa saa hizi sasa hakuna mtu alimpatia advice. Yeye akaona acha akimbilie tei, at least atakuwa fiti. Kumbe wapi? Kimbilia tei kuja hivi, hiyo ndio ilimchanganisha kabisa. Alafu pia kitu nilikuja gundua pia mbaya na tei inafanya unakosana na watu. Unakosana na relatives wako, unakosana hadi na maparo. Juu kama umelewa una lose conscious. So unakuja tu unaongea venye unafikiria. Utakuja unaongea, unadhani unaongea vizuri, kumbe unaongea mbaya kwa mzazi. Unaona? Unapata umepoteza watu wengi, umepoteza hadi mabeste, unapoteza hadi mboka. Juu hadi mimi mwenyewe nishaipoteza job juu ya tei. Mura ametoka huko, yeye ametoka kazi yako leave, amekaa, mimi niko job. Job hapo hivyo hapo kando sikuna wines akanunua mzinga. Si mimi ni kuchovya tu mdogo mdogo tu. Kumbe huyo mdogo mdogo ndio kule. Maidha hakuna kazi unafanya, wewe umetulia. Unadhani uko sawa. Kumbe ni kutupa mbao, umetupa mbao. Unakuja unaulizwa, wewe mbona hufanyi kazi? Unasema acha nipumzike kidogo. Hiyo kupumzika ndio kufutwa kazi. So mimi naweza ambia tu ma youth pale nje. Yenyewe madrugs idai.
Yes.
Yeah. Waamue tu yani kuja tu kwa Yesu, ureform na vitu zitakuwa fiti.
Amen. Amen. Arudisha mic side. I think kuna issue imereziwa hapa na nimeishika vizuri sana kwa ile kona na kwako, ya kwamba kuna vijana wamepotelea, mmoja amejihang na huyo mwingine umesema na umesema kitu ambao ndio imetufanya tukae hapa. Umesema labda kijana angekuwa na mtu wa kumuongelesha hangeenda hiyo njia. So tusichukulie hii kitu kwa mchezo. Unaona hii kitu mnaongea hapa, kuna kijana hapo nje atahili juu tu ya hiyo kuongea. Juu watu wengi when wana mess kwa life, when watu wanajinyonga, when watu wanafanya suicide, ni because wanakuanga wamekosa mtu wa kushare na wao, wanakuanga wamekosa mtu wa kuwaongelesha. So today my topic kwa hii talk show, nataka tuongee kuhusu how tunaweza kaa kwa the right companies And how tunaweza saidia wale wako kwa the wrong companies waweze kuzi overcome na waweze kuchange mind yao na waweze kuwa in the right company. Mnanishika? Kwa sababu for example tuko na group kama sasa tuna team hapa imetoka Kianda, si ndio? Mkikuja kwa hii church mlikuja na mind ingine, lakini when you came here tuka transform your mind, so ikatoka kwa ile bad company sasa ikaingia to a good company. Na my son ameielezea vizuri sana, huyu ameielezea vizuri sana, amesema sikuwa judge lakini niliwasaidia how tunaweza change our mind tutoke to the wrong company tuingie to the right company. But you see, kwa hiyo group yako hakuna mtu tulipoteza, si wako hapa wote? Wako hapa kwa sababu ya nini? Si group ilivunjika, si company ilivunjika, lakini tulitoa ile wrong teaching, tulitoa ile wrong mentality na tukawapatia the right mentality. So I want us tuongee. Kuna vijana wako kule, unajua ukitembea mitaa unakutanga groups nyingi na mabases nyingi, lakini hizi bases sana hawakai hapo waongee vitu zinaweza wasaidia, wanakaa hapo hivyo waongee vitu zinaweza destroy life zao. You know, when ule amesema kijana amedie, hakunanga kitu wanga painful painful kama kijana akidedi. Yaani unaenda ati kuzika kijana na 25 years, unaenda kuzika kijana na 30 years, inakuanga painful. So nataka tusaidie vijana hapa nje ambao wako kwa bad companies. Tutaanza kwako sana, tunaweza advise aje hao vijana?
Okay, so mi naweza sema hivi, lakini kwanza kabisa nataka nikushukuru dad na pasi wetu juu kutoka mi nikami church tumekuwa tukipata teachings zenye mi na believe zinanisaidia.
Yes. Yes. Asante. Yes.
Kaa leo tumemaliza topic tumekuwa tukisoma kwa Bible study ya Holy Spirit, na mi one point nimepata kulearn hapo, na naomba Mungu nishike kabisa na nisiwachilie nitembee nayo, ni walking in spirit.
Yes. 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 Yes.
Walking in spirit.
Yes.
Juu nimekam kuunderstandaje ukitembea in spirit unaweza kuovercome temptations na pia unaweza kuovercome dunia.
Yes. Mm-hmm. Amen. Mm-hmm.
Cause unaona ukitembea in flesh unapata hizi vitu ndo zinakam kukuangusha.
That's right.
So mi nashukuru tu kwa hii church.
Yes.
Hata sisemi nashukuru kwa hii church juu already saa mi na believe si wote ni family ama we are family.
Yes, we are family. Mm.
So about company, juu hata mi kusema ukweli hiyo company ndio ilifanya nikaingilia hiyo ulevi, hiyo utumizi wa madawa, unaona?
Mm. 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 Mm.
Na ndio kuna company mzuri na kuna company mbaya.
Mm. Mm.
Mi I believe ni company mzuri, but kuna company mbaya bado.
Yes. Yes.
Na saa kaa sisi vile tumeamua kuokoka, tumeamua kufuata njia ya God, kuwalk in spirit.
Mm. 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 Yes.
Naweza taka tu kupatiana hope hapo nje ama kuencourage msee ama hata sisi hapa, na siwezi quote hiyo scripture exactly, but iko kwa hizi gospels, Matthew, Mark, Luke, iko tu hapo hivyo.
Mm. Yes. Mm. Yes. Yes. Mm.
Ni pale Peter join hiyo kampani mbaya, na hapo ndo alikam kudeny Jesus.
Mm. Mm.
But nashukuru Mungu juu ya grace yake na mercy yake, Peter aliweza kutubu na akaweza kukuwa forgiven na akaweza kuendelea kukua an apostle of Jesus Christ.
Mm. Mm. Yes. Overcome. Mm. Mm. Mm.
So tukileta kwa life yetu sasa yenye si tunaishi, mi ile njia naweza sema tunaweza nini, tunaweza jaribu kuongelesha watu pale nje wenye wako kwa kampani mbaya.
Mm. Mm. Yes.
Mi njia moja nafikiria ni kuweza tu kuwa reach out.
Mm. Mm.
Unaona, hiyo ni idea moja niko nayo.
Yes.
Kama ile ministry tulifanyaga hapa siku ingine pasia kuzunguka, unaona?
Yes. Yes. Yes.
Saa ministry kaa hiyo, tunaamua tunaenda kwa mabase, unaona, pale unajua watu wako hapo labda wako jaba, mnaenda tu mabase tu, mabase ni mingi, tunaenda huko tunaongelesha, tunawaambia kuna hope.
Walk for Jesus. Street ministry. Mm. Mm. Yes. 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 Mm. Mm.
Juu tena one thing mi nimekuja kuunderstand, unajua wapo mtu anajidanganyaga aje, Ati lazima kwanza uende utoe lock, ama lazima kwanza uive, ama lazima kwanza ujitepe ama nini ndio ukuwe na courage, unaona?
Mm.
But unaona Jesus, ukiwa ndani ya Jesus unakuwaga na confidence ingine, yani zaidi ya tosha.
Yes.
Amen.
Amen.
So mi naweza taka tunaweza reach out hawa wasee wako kwa hizo mabad companies na tuwapatie hope.
Yes.
Tuweze kuelezea, tuambie hadi si pali si tulikuwa. Na tuambie Mungu, ule Mungu tuna serve ni Mungu wa usamehana na ni Mungu bado neema yake natuwezesha. Juu nimesikia ule best yangu pale amesema arosto. Hiyo arosto yenyewe ni kweli ilikuwa si rahisi, inakufanyaga mbaya sana. Juu hata mimi nimekuwa kwa hizo mambo kaa hizo nini nini, but sasa unapata inakulidadi unafanya mambo zingine yenyewe hazifai. Lakini tu hiyo sasa ku reach out hawa wasee wako kwa bad company, na tunaweza kuonesha hizi njia za God. Tunawaambia sasa kuwakaribisha palika hapa church. Tunawaambia sisi tunakuwaga na mamkutano saa tu, tunakuwaga na mamkutano Friday. Na hivyo tu dogo dogo tu hivyo, na utapata yenyewe wamebadilika vile sisi tulibadilika.
Wamechange. Yes.
So mimi naweza sema tu to reach out tu wase wako kwa bad company, na I believe God vile sisi ametutransform, pia anaweza katransforma vijana ama vijana wako huko nje wenye wako kwa bad company.
Yes.
Na for sure hizo bad company hakuna pali zina leading into life. Zote zina leading into death. Inaweza pasi, kuna kitu moja natuambiaga hapa, inaweza kosa kukuwa physical death, but inaweza kosa kuwa physical death, lakini unapata yenyewe kwa life yako kuna vitu haziendi, kuna vitu haziendi vile inafaa.
Yes. Kuna vitu zimedai.
So hizo bad company hakuna pali zi ulidigi pazuri. It's either hasara.
And then there is a point nataka nipate hapa kabla tukiendelea. Umesema Peter alienda kujoin watu waote moto.
Yeah, kweli.
And when alikuwa anaota hiyo moto akadeny Jesus.
Akadeny Jesus.
So bad company ni ile moto wanaota.
Yeah.
And what tunafaa kuwasaidia kwanza ni kuwatoa kwa hiyo na hiyo moto labda ni cocaine, hiyo moto labda ni drugs, hiyo moto labda ni crime.
Kwa hiyo moto.
Unanielewa? I think hiyo ndio tunaita bad company. Juu kile bad company ni ile kitu imewaleta pamoja. Kama ni udingo imewaleta pamoja, so tunajaribu kuondoa hiyo udingo. Because hiyo wizi ikitoka, sasa tunabaki kuwa watu wazuri. So bad company haiko. So I think what ili happen kwa Peter ni when alijirealize na akaondokea ile moto. So I think labda what tunaweza malizia nao tu ni kuencourage kijana pale nje, and I think tunaweza fanya hivyo kwa watu wawili, mtu tu I encourage kijana amwambie something.
Kwa majina naitwa Wycliffe.
Encourage tu kijana.
Manzee, mi chenye naweza kuambia vijana wako nje, manzee, God ndio kila kitu. Hizi mambo za crime whatever idai. Juu mi pastor, mi venye sahii niko na nanyi hivi. Mi kuna hata wenye wale wanajua mimi nishadedi. Mi kuna wakati nilipigwa na mob, hata sijui vile shakufa.
Ati wanajua ushakufa.
Kuna wakati nilipigwa na mob hii juu tu story ya crime. Hata mimi sijui vile nilipata nikiwa OC. Mpaka nikaenda home, mimi kurudi Nairobi after 4 months. Yaani wazee wananiona hivi wanatoka mbio. Juu like wanajua wiki shakufa. Nilipiga na mob mpaka hata sikuwa naongea, sikuwa na jaribu kutembea nini nini. Nilipata tu nikiwa OC. Si mimi chenye naweza kusema wazee hapo nje, watafute tu Mungu, Mungu ndio kila kitu. Wazee hata kutoka hiyo siku yenyewe nisema tu mambo ya crime wache kae kando.
So you'll never fail in Jesus' name. So for me now encourage na nawaambia muwe tayari, we are going to Mombasa, we are going to Nakuru, we are going to county. So God our bless, muwe na wiki nzuri, nitawamiss sana, but I know tutapatana Friday na pia tutapatana Sato. God our bless sana. Asanteni sana.